Wazungumzie masahaba, wataka kuanza kuwachembua. Sahaba huyu alifanya hivi, alifanya hivi. Mimi na wewe tuwazungumzie masahaba, tuna lipi sisi tutawazungumzia masahaba? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, la tasubbu ashabi, MUSIWATUKANE masahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhdi dhahabi aljabal, atoa mfano wa jabali la Uhudi dhahabu. Jabali la Uhudi kwa wale ambao kwamba wameenda Maka walijua lilivyokubwa, ni kubwa sana. Sasa mtu atoe, wewe mimi na wewe tutoe mfano wa jabali dhahabu, tuitoe sadaka, ma balagha mudda ahadihim, hatuwezi kufikia sadaka ya kibaba chao watakachotoa cha mtama. Yeye sahaba atoe mtama kibaba kimoja, mimi na wewe tutoe jabali zima, hatuwezi kufikia daraja wala nasifu, wala hatuwezi kufikia nusu yake kabisa. Sasa tutasema nini? Watu wampigana, wametuletea dini, wametupa mali yao, wametupa roho zao, kila kitu chao. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana Muislamu kutanabui ya kwamba Muislamu hafai kutajwa kwa ubaya baada ya kutangulia. Kaif sahaba? Manake sahaba ni daraja ya kwanza baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.